Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Idara ya Mawasiliano Tanzania yawa chachu ya ufanisi katika kazi ya Injili ECD. Vijana wajitoa kwa ajili ya watoto wenye saratani. Katika habari za kimataifa, ujenzi wa chuo cha Waadventista Brazili wawa kituo cha Injili. Na katika habari za muziki na maburudisho, Safa Singers wabariki wengi kupitia uimbaji. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kupitia idara ya mawasiliano limepokea ugeni kutoka Union za Mashariki na Magharibi mwa Kenya uliokuja kwa lengo la kujifunza mbinu mbalimbali za kupeleka Injili kupitia vyombo vya habari vya kanisa. Tupate taarifa zaidi. Ujumbe wa viongozi hao wanne kutoka Union mbili za nchini Kenya uliwasili mapema siku ya Jumanne, ambapo ulipokelewa na katibu mkuu wa Union ya Kusini mwa Tanzania Mchungaji Rabson Nkoko pamoja na mkurugenzi wa idara ya mawasiliano na vyombo vya habari vya kanisa Tanzania Mchungaji Christopher Ungani.
Wazo la media centers lililazimisha mabadiliko ya matumizi ya majengo kwa wale majengo ambayo hayatumiki na mahali pengine kujenga. Kwa sisi tukaamua kulibadilisha hili, ofisi liko mbali, liko Vote, tukalibadilisha kwa gharama, kwa fedha kidogo, kuweka soundproof pamoja na kuongezea hizi sets. Hapa hawa maofisa wanafanya kipindi kinachofanywa na maofisa kinaitwa Panorama ya Kanisa. Panorama ya Kanisa inazungumzia mambo mbalimbali, mission, zile statements of the church, kuzifafanua namna zinavyohusika na jamii, pamoja na mambo mengine, kwa sababu panorama maana yake inakwenda huko.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, kiongozi wa msafara huo, katibu mkuu wa Union ya Kenya Mashariki, amesema Tanzania imefanikiwa sana kufanya kazi ya Mungu kupitia vyombo vya habari, na hivyo wamekuja kupata mbinu hizo ili wakawekeze katika upande wa Kenya kuifikisha kazi ya Mungu mbele.
Indeed, we will be interacting with you for today and tomorrow in your meetings, and we have just simply come here to know how you are doing Hope Channel Tanzania all over the country.
Tumekuja hapa kufahamu jinsi gani Hope Channel Tanzania inavyofanya kazi nchi nzima.
Sharing, that then you tell us how you do the cost sharing, structure and organization of Hope Channel India in general, so that we can buy.
Tunataka mtuambie ni kwa namna gani mnafadhili vyombo hivi, mfumo wa uongozi wa Hope Channel kwa ujumla, ili tuweze kunakili njia hizo, kwa sababu tunatambua mpo mbele yetu, ili na sisi tuwe na Hope Channel nyingine nchini Kenya itakayofanya vizuri kama Hope Channel Tanzania.
So we are doing a benchmarking. We want to know how you succeed, because we know you are ahead of us when it comes to Hope Channel. Then we also have another Hope Channel Kenya, which will also excel like this one of Tanzania.
Tunapenda kuwashukuru kama nchi jirani, kwani Kenya tunatambua mnafanya vizuri sana katika maeneo ya televisheni, redio na mahubiri kupitia vyombo vya habari.
We want to thank you because for neighboring country there, in Kenya, we are aware that you are doing very well when it comes to radio, TV, and preaching through the media.
Naye Mchungaji Philip Guy, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Union ya Kenya Magharibi, amesema wamekuwa na muda wa kujitathmini na kuona kuna vitu vinapungua katika idara ya mawasiliano, na hivyo wanaamini ziara hii itakuwa na faida nyingi katika union zao.
Tumekuja kwa ziara hapa Tanzania, haswa kwenye mji wa Dar es Salaam. Ujio wetu hapa ni kwamba tumekuja viongozi kama wanne hivi. Tuko na katibu mkuu kutoka East Kenya Union Conference anaitwa Mchungaji Alfred Marundu. Tena tuko na naibu wa mtunza hazina wa West Kenya Union Conference anaitwa Jared Cheruiyot. Yeye tunafanya naye kazi pale West Kenya Union Conference. Pia niko na mkurugenzi mwenzangu anaitwa Daktari Catherine Ontita, anafanya kazi pale East Kenya Union Conference. Nami ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano au Communication Director kule West Kenya Union Conference. Ujio wetu hapa Tanzania ni kwamba tumekuwa na muda wa kujitathmini, tukaona kwamba tuna mapungufu katika jinsi tunavyomtumikia Mungu, haswa katika idara ya mawasiliano. Ndio maana tukaja hapa sasa ili tupate maarifa, kwa vile tumeona kwamba nchi ya Tanzania imeendelea sana kwa njia mbalimbali kwa matumizi ya vyombo vya habari kwa kutangaza Injili. Tumeona vile vyombo vya habari vya Tanzania vimekuwa na muungano ambao umewaleta kwa pamoja. Ndio maana tukaja hapa ili tuweze tukasoma kutoka kwayo na tuelewe jinsi gani nasi kule Kenya tunaweza tukajiendeleza ama tunaweza tukafanya muungano wa vyombo vyetu vya habari, tukiwa kule na Hope Channel, tukiwa na maredio zetu, tukiwa na vifaa vingine vya habari ambavyo tunatumia kule. Na tumefurahia sana kipindi ambacho tumekuwa hapa. Tumefurahia haswa tunapoona jinsi ambavyo Watanzania wamejitoa. Ni watu ambao wanajituma tu, wanabidii katika kazi, na tunashukuru Mungu. Tumeona umuhimu wa umoja katika kazi. Na tunashukuru sana kwa misingi ambayo iliandaliwa na viongozi wa nchi na pia viongozi wa kanisa kuhakikisha kwamba nchi ya Tanzania pamoja na watu wake wanafanya kazi kwa umoja. Basi nasi tutakaporudi hapa Kenya, kule Kenya kuna mafunzo mengi ambayo tumepata hapa na tutajaribu kuyatekeleza moja kwa moja ili nasi tuweze kuendelea. Kule Kenya tuna msemo ambao unasema mtoto ambaye hatembei kule nje, yeye hudhani mama yake peke yake ndiye anajua kupika vizuri. Sasa tumeamua kwamba tuondoke nje, tuende tufanye kile ambacho Waingereza wanaita benchmarking, ili tusome kutoka kwa watu wa Tanzania. Na tumepata maarifa mengi sana na tuna hakika ya kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa sana tutakaporudi kule Kenya, tutakapoweka yale yote ambayo tumeyasoma hapa katika vitendo. Nasema asante sana na Mungu awabariki watu wa Tanzania, Mungu awabariki kanisa hapa Tanzania kwa kazi nzuri wanayofanya, kwa kazi kwa idara ya mawasiliano na hata kwa maidara mengine. Mungu awabariki sana.
Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Kanisa la Adventista wa Sabato Makongo Juu limetoa msaada wa damu kwa ajili ya kusaidia watoto wenye matatizo ya saratani katika hospitali ya Muhimbili. Msaada huo unakuja kama sehemu ya kukamilisha juma la uwakili lililoendeshwa na mkurugenzi wa uwakili wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Deogratias Bambaganya kanisani hapo. Tupate taarifa zaidi. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, Dr. Lulu ambaye ni kiongozi wa idara ya afya kanisani hapo amesema wamefanya huduma hii kama sehemu ya uwakili kwa kujitoa kwa ajili ya watu wengine.
Siku ya leo tuko hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Makongo Juu, mimi pia nikiwa mshiriki. Tumefanya hili zoezi la kuchangia damu tukitoa wito kwa washiriki wajitolee, ikiwa kama ni sehemu ya kugusa jamii, kama sehemu muhimu kabisa ya uwakili. Na wiki hii tulikuwa tuna juma la uwakili, kutoa kwa ajili ya watu wengine. Lakini pia hii sio mara ya kwanza tukifanya hili zoezi hapa kanisani la kuchangia damu. Tumekuwa katika nyakati mbalimbali tunashirikisha washiriki katika kugusa maisha ya watu wengine na kuonyesha upendo ambao sisi tumeonyeshwa upendo huu na Yesu Kristo. Kwa hiyo tunachangia damu safari hii maalum sasa kwa ajili ya watoto wenye saratani. Na hii ni katika sehemu ya maadhimisho ya siku ya saratani ya watoto duniani ambayo huwa ni tarehe 15 mwezi wa pili. Na tunawashukuru washiriki wanajitolea, na zoezi hili tumeshirikiana na Chuo Kikuu cha Sayansi Muhimbili, lakini pia na Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunawasihi washiriki katika kazi ya utume, katika kugusa maisha ya watu, katika kusaidia wenye shida. Basi utoaji damu ni jambo muhimu sana kwa sababu pia linaokoa maisha.
Akishukuru kanisa kwa huduma hiyo, mwakilishi kutoka kitengo cha damu salama Bi Mariam Mswani amesema wanalishukuru kanisa kwani limekuwa mstari wa mbele kuwasaidia wanapokuwa wahitaji.
Tupo hapa kanisa la Waadventisti wa Sabato Makongo Juu.
Kwa ajili ya zoezi la kuhamasisha na kuomba damu kwa ajili ya hospitali, hususan kwa ajili ya watoto walioko kitengo cha saratani pale Muhimbili. Kwa hiyo kwanza kabisa tunashukuru kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa mstari wa mbele kutusaidia pale tunapokuwa wahitaji, na waumini wengi wamekuwa wakijitolea mahali popote kwenye makanisa ndani ya Dar es Salaam pale tunapoenda kuomba damu sisi kama hospitali. Vile vile tunawaomba wadau wengine, taasisi nyingine binafsi ziweze kujitolea kama kanisa la Wasabato linavyofanya hivyo. Na kingine, kama mtu kwa mfano ameuiwa au anatamani kuchangia damu, asisite, tunamkaribisha sana pale hospitali ya Taifa Muhimbili. Tupo tunatazamana na kitengo cha magonjwa ya dharura. Kwa hiyo ukifika pale tu ukiulizia kitengo cha damu salama au maabara kuu, basi utatukuta. Tunawakaribisha sana Watanzania wenzetu tuweze kuwasaidia wahitaji wa damu wanaolazwa hospitali. Mtu yoyote yule anaweza kuchangia aliyetimiza miaka 18 kwa mwanamume mpaka miaka 65, kwa mwanamke miaka 18 mpaka 63, na asiwe na magonjwa yoyote ya kudumu. Basi huyo mtu anaruhusiwa kuchangia damu.
Kelvin Sindali ni miongoni mwa wahudumu wa afya katika kazi hiyo na ametoa wito kwa watu kujitoa na kutoogopa, kwani huduma hii inalenga kuokoa maisha ya wengi.
Tuko hapa kanisa la Adventisti Makongo Juu. Tunajisikia vizuri au najisikia vizuri kwa ujumla kama mhudumu kuona mpaka washirika wa baadhi ya madhehebu wanaunga mkono jambo hili. Hiyo tu ni kwa kutambua umuhimu katika swala zima na zoezi zima la kuokoa maisha ya wahitaji. Kama tunavyojua, damu haipandwi kama mti, damu inatoka kwa mwanadamu mwingine. Kwa hiyo wahitaji ni wengi, tunaona mama wajawazito wakati wa kujifungua wanapoteza damu, wagonjwa wa saratani, tunaona watu wanapata ajali, madereva na watumiaji wa vyombo vya moto kadhalika. Kwa ujumla ni sehemu ya tiba sambamba na dawa na nini. Kwa hiyo nafurahi kuona mwitikio ni mzuri. Asubuhi ya leo tumeanza zoezi hili, mpaka sasa tumeshapata unit 3, na kwa ishara hii inaonyesha ya kwamba mwitikio utakuwa mzuri zaidi kadri muda unavyoendelea, kwa sababu zoezi linaendelea. Na tutoe wito tu kwa jamii kwa ujumla ya kwamba zoezi hili halina shida yoyote kiafya, kwa sababu tuko na jopo la wataalamu. Kwa hiyo kuna vigezo na masharti tutazingatia katika kuweza kufanikisha zoezi. Hivyo itabidi mtu kupima baadhi ya vipimo vya awali ikiwemo uzito, wingi wa damu. Atapata muda wa kuhojiana na mshauri na daktari kwa ajili ya kujua historia ya kiafya. Vyote hivyo ni kuhakikisha ya kwamba mtoa damu mwishoni mwa zoezi anabaki kuwa salama, na atakayetakiwa kwenda kuipokea hiyo damu pia anabaki kuwa salama. Kwa hiyo naomba ushirikiano, hali ya kuwa tu ni kwamba tuko hapa tumejipanga na wafanyakazi wenzetu kwa ujumla kama timu, sisi tuko tayari kwa ajili ya kutoa huduma na tutalifanikisha zoezi hili kwa weledi mkamilifu.
Kwa upande wao, washiriki waliojitoa katika zoezi hilo walikuwa na haya ya kueleza.
Nilipata hii taarifa ya kujitolea kwa damu. Mimi kama Mwadventista Msabato nimeweza kuguswa, kwani ni mara yangu ya kwanza, sikuwahi kutoa damu. Nimependa kuitoa damu yangu ikaweze kuwasaidia watoto wenye shida ya saratani. Sio wote wana uwezo wa kuitoa damu yao, lakini ni moja ya kazi ya uinjilisti ambayo tunaifanya kwa namna moja au nyingine, ambapo ukitoa damu yako inaenda kusaidia watoto wenye hitaji, na sio tu watoto bali wale wote ambao ni wagonjwa wanakuwa na uhitaji wa damu. Kanisa lina mwitikio mkubwa, watu wanajitoa na damu inasaidia kwa wagonjwa wale wenye uhitaji wa damu.
Siku ya leo mimi ni miongoni mwa waliojitolea kuchangia damu katika huduma ambayo inasimamiwa na kitengo cha watoto cha Muhimbili. Ni uzoefu mzuri sana kwangu mimi kwa sababu kwa miaka kadhaa nimekuwa nikifanya uchangiaji huu. Nafikiri hii itakuwa ni mara yangu kama sio ya 8 ya 9 tangu nilipoanza kufanya hivi. Na mara nyingi kwa kweli unaweza ukadhani kwamba ni zoezi tu dogo, lakini kwa kweli nina imani kwamba units chache za damu zinazokusana kwenye matukio kama haya zina impact kubwa kwenye maisha ya watu. Tanzania leo umesikia kwenye vyombo vya habari tuna upungufu mkubwa sana kwenye mahospitali yetu, upungufu mkubwa sana wa damu. Na unaweza ukaimagine ikitokea ajali, watu wanapopata ajali, wanapopelekwa kwenye emergency room wanahitaji kuongezewa damu, na hata watoto hawa wanaoumwa kansa, wanaoumwa leukemia, kuna wakati wanahitaji kuongezewa damu. Na nina imani kwamba kila chembechembe ya damu ambayo tunaitoa inaenda kuokoa maisha ya mtoto au ya mtu fulani hapa nchini. Na hivyo mimi naguswa na huduma hii. Mungu ametupatia, kuna fungu na Biblia Yesu alisema kwamba mmepewa bure, toeni bure. Ikiwa Bwana amenijalia afya njema na kunipatia damu ya kutosha kuweza kuwasaidia wengine, basi hakuna sababu ya kutofanya hivyo. Na hivyo napenda kutoa wito kwa washiriki wenzangu na vijana wengine wote waweze kuendelea kushiriki katika program hizi, wajitokeze kwa wingi, tuweze kuwagusa watu kwa kutoa afya zetu, kuweza kubariki na kusaidia afya za wengine.
Naam, hongereni sana kanisa la Makongo Juu kwa huduma hiyo inayogusa maisha ya vijana wengi na kuwasaidia wahitaji. Na hivyo basi tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaelekea kule jimbo dogo la Ziwa Tanganyika ambapo mkurugenzi wa idara ya uwakili jimboni humo Mchungaji Harun Kikiwa ameongoza juma la uwakili katika mitaa miwili ya mjini Sumbawanga, ambapo juma hilo limekuwa na mwitikio mkubwa na kuleta mabadiliko kwa waumini. Tupate taarifa zaidi.
Ni baraka gani ambazo hazijafunguka toka umeanza kuzidai? Wiki hii Bwana mwanateknolojia atazifungua.
Ninamshukuru Mungu sana kwa kuwepo katika mji wa Tunduma. Juma la uwakili nimekuwa nikihudumu mitaa miwili, mtaa wa Tunduma na mtaa wa Tunduma Central. Mtaa wa Tunduma nilikuwa kanisa la Tunduma na mtaa wa Tunduma Central nilikuwa kanisa la Sogea. Ninamshukuru sana Mungu kwani mahudhurio yamekuwa ni makubwa sana. Kanisa la Tunduma wastani wa watu 300 kwa siku walikuwa wakihudhuria, na kanisa la Sogea wastani wa watu 150 walikuwa wakihudhuria kwa siku. Nimegundua ya kwamba tunaishi kipindi cha mwisho, wakati ambapo watu wanamtafuta Yesu sana, na nimeona namna ambavyo watu wanapenda maombi, na katika makanisa haya mawili Sogea na kanisa la Tunduma yaliyo katika mkoa huu wa Songwe katika Lake Tanganyika Field, waumini wanapenda maombi, na nimepata shuhuda nyingi Mungu akijibu maombi. Maombi mengi yamejibiwa. Mama mmoja akasema dukani kwake aliweka ombi ili apate wateja. Anasema wateja wake wote wa zamani wamerudi dukani. Lakini pia wapo watu ambao wamepona magonjwa. Mama mmoja anakwambia, mchungaji, nimeshangaa usiku wa manane mume wangu anaamka anasema, unisamee mke wangu, unisamee nimekosa. Maombi yamefanya kazi kubwa sana hapa. Hivyo nikutie moyo mpenzi mtazamaji, unaposikia kuna program za maombi, majuma ya maombi, tambua ya kwamba ni fursa yako kwa ajili ya utatuzi wa changamoto yako.
Juma hili la maombi limeonekana kuwa lenye mibaraka tele katika makanisa yetu na katika mtaa wetu, maana pia katika kanisa la Tunduma mahalia tumekuwa na ugeni wa mkurugenzi wetu wa idara ya uwakili akiendelea kusimama hapa, na tuliona watu wengi kuvutiwa na masomo hayo ambayo yalikuwa yakilenga Mungu na teknolojia, na yalionekana kuvuta usikivu sana. Na ukichukua mfano katika kanisa hili, wastani wa mahudhurio ilikuwa yapata watu 300. Kweli kabisa ilikuwa ni mkutano ukionekana kuwa mkutano mkubwa.
Tunamshukuru Mungu kwa kutuelekeza na kutufundisha. Tumejifunza na kuelewa hakuna jipya chini ya jua, maana yote yalikuwepo hata kabla sisi hatujaumbwa.
Tumebarikiwa sana na masomo ambayo yameendeshwa hapa kwa ajili ya idara ya uwakili yakiendeshwa na Pastor Kikiwa. Lakini jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba washiriki wengi waliendelea kumiminika kuwepo mahali hapa na masomo yakiwa yameendelea kuendeshwa vizuri kuhusiana na mambo ya teknolojia. Hivyo tumebarikiwa sana. Lakini vile vile tunashukuru wote ambao wamekuwa wakiendelea kufuatilia tukio hili likiwa linarushwa. Naamini ya kwamba tumebarikiwa sana pia.
Hii ilikuwa inatubariki kwa sababu pale ambapo tulidhani tunafanya vizuri katika swala zima la uwakili, tumejifunza sasa kufanya vizuri zaidi. Na tukio hili limepelekea mguso wa watu wengi walio ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Maana kazi kubwa ilikuwa ni kusikiliza neno la Mungu, lakini washiriki baada ya kugundua kwamba neno hili linaweza kuwaokoa na wengine, walikwenda nyumba kwa nyumba kwenda kualika watu kwa ajili ya mikutano hii iliyokuwa inaanza kila siku saa 12 jioni mpaka saa 1 jioni. Kutokana na mafundisho haya yaliyoendelea uwakili katika wiki hili, ubatizo umefanyika na watu wamempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wao. Lakini pia wako ambao walikuwa na shida mbalimbali ikiwemo mapepo, maisha yanasumbua. Baada ya maombezi yaliyofanyika katika kanisa hili, Bwana ameonyesha njia.
Hivi sasa tunaelekea kivulini. Na juma hili chini ya kivuli tunaye Mchungaji Harun Kikiwa, na hebu tujiunge naye kusikia ni nini ametuandalia.
Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Kivulini. Kivulini leo kinatupeleka katika shule ya Kantalamba, na leo ninakutana na mwanafunzi ambaye alizaliwa katika familia ya Kiadventista, lakini katika mapito alijikuta ndani ya familia yao hajaamua kumchagua Yesu kama Bwana na mkombozi wake binafsi, kiasi cha kwamba alitanga mbali mpaka alifikia hatua ya kuvuta bangi. Lakini kupitia chama cha ASA leo hii amebatizwa na bangi ameacha. Rafiki, unaitwa nani?
Naitwa Daniel Kanoni.
Daniel Kanoni. Wewe ni nani katika chama cha ASA?
Katika chama cha ASA mimi ni mwenyekiti wa mkoa, lakini pia tawini mimi ni shemasi wa tawi, lakini pia ni kiongozi wa miradi.
Aha, wewe tawi manake tawi hilo liko wapi?
Tawi hilo maanake ni shuleni kabisa pale, ndio shule ya Kantalamba pale
Shuleni wapi yani? Shule ya Kantalamba. Lakini pia ni mwenyekiti wa ASA mkoa upi?
mkoa wa Rukwa.
Mkoa wa Rukwa. Mpenzi mtazamaji angependa kuelewa safari yako ya maisha ya kiroho, kwa sababu umesema ulikuwa ni dhehebu gani?
Ni msabato wa kuzaliwa kabisa, Mwadventista msabato.
Uliwahi kubatizwa ukiwa nyumbani?
Kabla ya hapo sikuwahi kubatizwa, kabla ya
Kwa ulikuwa ni mtoto tu nyumbani katika familia ya Kiadventista.
ndio.
Nini kilifanya usibatizwe ukiwa nyumbani?
Yani tuseme kwa kuanzia mwanzo nilipokuwa pale nilikuwa na mashaka na imani. Nilikuwa na mashaka na imani, nilikuwa nikienda, lakini kutokana na marafiki ambao nilikuwa nao, maana marafiki nilikuwa nao hawakuwa sikuwa na rafiki Mwadventista hata mmoja. Ndio, kutokana na marafiki ndio kwa nao wale walikuwa wananipa challenge mbalimbali. Na kweli kutokana na jinsi ambavyo maana nilikuwa siendi kanisani, nipo tu kwenda kanisani unakuta pengine kwa mwezi mara moja. Kwa hiyo nikawa nakosa msingi. Kwa sababu
Yaani pamoja na kwamba ulikuwa wazazi ni Waadventista, lakini ulikuwa nenda mara moja mara moja.
mara moja moja sana.
Wazazi walikuwa wanasemaje? Wanakuacha tu au ulikuwa unakomaa tu na msimamo wako?
Wazazi walikuwa wanajitahidi sana kunikemea kwamba niende kanisani. Kila siku walikuwa wananikemea. Muda mwingine nilikuwa napigwa hadi viboko kabisa kwamba nenda kanisani, lakini si ilikuwaje?
Yaani pamoja na viboko lakini haikuwezekana.
Nilikuwa nikipigwa kiboko labda kwa mfano Ijumaa nimepigwa viboko, basi Jumamosi ndio naenda kanisani, lakini zinapita wiki tatu pengine sijaenda tena.
Yaani viboko vikipoa Unapotezea tena. Nini sasa, kitu gani ambacho kilikuwa kina nguvu kuliko kiboko?
Tuseme pale ilikuwa ni shetani, maana ukifuatilia nilikuwa marafiki ndio nilikuwa nimewatanguliza sana mbele, marafiki wale ndio walikuwa wananiharibu, lakini pia nahisi hata bibi, maana bibi yangu yeye sio Mwadventista Msabato. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nikienda kwa bibi kule nakaa kwa bibi kule, wana imani za ajabu, muda mwingine huwa wanachanja kabisa, japo bahati nzuri sikuwahi kuchanja hata mara moja.
Hebu tueleze namna ambavyo ASA ilileta badiliko katika maisha yako mara baada ya kukutana na chama hiki.
Nilipokuwa shule, nilipokuwa kidato cha pili, katika kidato cha pili pale nilibadilisha marafiki kidogo, maana nilihama.
Samahani, kwanza hujatuambia marafiki walikuathiri vipi? Maana mtazamaji asikie.
Marafiki wale wa mara ya kwanza sasa ambao hawakuwa Adventista wa Sabato, wao walikuwa wanatumia bangi, pombe walikuwa wanatumia. Siku moja moja tulikuwa tunatoroka shule, tunaenda kwenye magetoni huko, tunavuta bangi, japokuwa sikuwahi kunywa pombe. Ni ila bangi nimepiga sana.
Ila bangi ulipiga misokoto kama mingapi hivi au
Haihesabiki.
haihesabiki?
Ndio.
Aha. Nini sasa kilipelekea sasa leo uvuti bangi, leo ni Mwadventista tena uliyebatizwa? Ilikuwaje kwaje mpaka ukafikia hatua ukabatizwa? Hebu mueleze mtazamaji.
Nilihama shule nilikuwa nasoma mwanzo, nikahamia shule nyingine, nikakutana, japo mara ya kwanza kabisa nilipohamia kwa hiyo shule nikakuta bado kuna marafiki wa aina ile ile wapo. Na bahati mbaya zaidi nikajiunga nao hao marafiki wa aina ile ile ya uvutaji wa bangi na nini na tabia mbaya mbaya kama hizo. Lakini mwisho wa siku, siku moja nikakuta nimepata rafiki Mwadventista Msabato ambaye yeye alikuwa na tabia nzuri na alianza kunifundisha. Bahati nzuri alikuwa ni mtaalamu sana wa masuala ya unabii haya. Alinifundisha, tukaendelea kujifunza naye, hatimaye nikapata marafiki wawili. Wakawa wawili, wakaendelea kunifundisha, na hatimaye siku moja nikabatizwa.
Kwa rafiki huyu wa Kiadventista aliyekuwa anafundisha anapenda mambo ya unabii ndiye aliyekuvutia na ukaungana naye. Huyu rafiki alikuwa chama kipi?
Huyu rafiki alikuwa ni mwanaasa katika shule ya Kizwite hapo.
Mwana ASA, shule ya Kizwite.
Ndio.
Sasa hivi uko Kantalamba, lakini hapo ulikuwa Kizwite.
Saizi nipo hapo nilikuwa Kizwite.
Na kupitia chama hicho cha ASA, rafiki wa ambaye ni mwana ASA, ukaamua kubatizwa.
Nikaamua kubatizwa.
Mambo gani hata yaliyokuvutia mpaka ukaamua kubatizwa?
Kwanza kabisa ni pamoja na kwamba yule rafiki alijitahidi kunifundisha, lakini pia nilikuwa nafuatilia mwenyewe, nikirudi nyumbani nafuatilia mafundisho ya Pastor Mbaga. Muda mwingine nimekuwa nikifuatilia hata mafundisho yako wewe mwenyewe. Mafundisho ya Pastor Kikiwa, tukiwa pale Kizwite tumekuwa tu muda mwingine tunaenda kwenye mikutano ya makambi pale, tunaendelea kupata neno, na nilijitoa kwenye makambi nikabatizwa.
Mtazamaji, chama cha ASA ni chama ambacho kinachukua wanafunzi wa Kiadventista walio katika elimu ya sekondari O level na A level, na tumeona kwamba kimekuwa na nguvu sana. Sasa tumepata kiongozi wa mkoa. Niambie sasa, wale wavuta bangi ulikuwa unavuta nao zamani, mara baada ya kuamua kuwa Mwadventista, je, mambo yalikuwaje?
Baada ya kuamua kuwa Mwadventista Msabato kamili na kubatizwa, wale marafiki zangu walinitenga. Wakawa wanaona mimi mshamba. Wakawa mimi mshamba, lakini bahati nzuri pamoja maana walikuwa marafiki kama wawili hivi, lakini bahati nzuri rafiki mmoja saizi ni Mwadventista Msabato naye.
Naye ameacha bangi.
Ameacha bangi na saizi ni Mwadventista Msabato na ni karani wa kanisa.
Ni nani aliyemsaidia au wewe ulienda kumshawishi?
Tulikuwa make wale marafiki zangu waliokuwa wananishawishi mimi, walimshawishi naye, japo alikuwa mbishi mara ya kwanza, lakini kupitia mimi, make alivyoniona mimi kwamba mimi nimebadilika, akachanganyikiwa basi naye akajikuta amebadilika naye.
Kumbe alipoona mabadiliko yako akaona kumbe inawezekana kuacha bangi. Wito wako ni nini sasa kwa wanafunzi ambao wanapitia mazingira hayo, bangi, pombe? Wito wako ni nini?
Mimi wito wangu kwanza kabisa naanzia kwa wale Waadventista wa Sabato waliozaliwa, wakuzaliwa, watoto wa kuzaliwa. Tumekuwa tukipuuzia sana imani yetu. Yaani tunaichukulia kwamba ni imani ya kawaida sana kutokana na jinsi kwamba tumezaliwa. Wale ambao ni waamini wale ndio wanakuja na moto, lakini sisi tunapuuzia sana imani yetu.
Tunatakiwa tuwe moto kweli kweli, watoto wa Adventista wa Sabato. Japokuwa wazazi wamekuwa wakituhimiza sana kwenda kanisani, lakini tumekuwa tukiwadharau na nini, mpaka tupitie changamoto fulani ndio tunajikuta tumerudi tena kwenye dini. Kwa hiyo hayo yote tusifanye hivyo. Tujitahidi moja kwa moja sisi wenyewe kabisa, kwa moyo wetu kabisa, sio mpaka tupitie kwenye matatizo kama niliyopitia mimi ndio eti unarudi kwenye dini. Hapana, tusifanye hivyo.
Umeeleza ya kwamba ulikuwa ukifuatilia mahubiri ya Pastor Mbaga pamoja na Pastor Kikiwa. Ulikuwa unafuatiliaje, yani kupitia njia gani?
Mahubiri hayo bahati nzuri nilivyorudi nyumbani, baba ana simu kubwa, kwa hiyo nilikuwa nitumia simu ya baba na download yale mahubiri na naangalia.
Kwa hiyo wakati wengine wakirudi nyumbani wanaangalia season, wanakuwa busy na maigizo, wewe ulikuwa unazama katika neno.
Nilikuwa nazama katika neno.
Mtazamaji, by beholding we become changed, yani kwa kutazama tunabadilishwa. Unaangalia nini inaweza ikaonesha utakuwa nani. Unasikiliza nini inaweza ikatuambia utakuwa nani. Kijana huyu ambaye kapitia uzoefu mgumu kabisa, lakini kupitia Yesu leo unamuona akiwa vizuri kabisa, ni kwa sababu ya kufanya maamuzi ya kumchagua Yesu, lakini na kuendelea kusikiliza habari zake kupitia mitandao ya kijamii, YouTube, television na media mbalimbali. Siku ya leo hatuna la ziada kutokea hapa hapa tena katika shule ya Kantalamba. Ulikuwa nami Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa katika kipindi kipendacho cha Kivulini. Pamoja nami nilikuwa na mwanafunzi kiongozi wa mkoa wa Rukwa wa ASA, kwa jina anaitwa
Daniel Kanoni.
Hatuna la ziada, tukutakie usikilizaji mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa katika Hope Channel Tanzania.
Asante sana Mchungaji Haruni Kikiwa kwa habari hizo za Kivulini. Na hivyo basi, mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye Mchungaji Maki wa Ramarekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Matofaa ya dhahabu na Pasta Tofa.
Mchungaji alikuwa anahubiri na amehubiri, hubiri siku ilikuwa refu na akapitiliza ule muda wa kawaida ambao waumini walizoea kukaa kanisani. Na baadaye akaona mtu mmoja anatoka, mchungaji akaendelea kwa sababu alikuwa amenuia kwamba lazima amalize hubiri lake. Watu wakaendelea kutoka mmoja baada ya mwingine, wakatoka na wengine wakatoka, lakini mchungaji alikuwa amedhamiria kwamba mpaka nimalize hubiri. Na kiukweli watu walikuwa wanapungua. Hiyo mchungaji haikumsumbua akili kwa sababu alikuwa amedhamiria ujumbe aliotumwa ni lazima uwe umetoka wote. Na akahubiri, watu wakapungua, wakabaki watano, akaendelea, wakabaki watatu, hakujali, mara wakabaki wawili, na mwishoni akabaki mtu mmoja. Mchungaji akahubiri, akahubiri, na mwishoni akamaliza hubiri lake. Alipotoka baada ya kufanya lile ombi la kufunga, akaenda kumpa mkono yule aliyekuwa amesimama, alikuwa amebaki, alikuwa ni mama. Akamwambia, mama, ubarikiwe sana, wewe ni mtu wa kiroho na umeweza kubaki hadi mwisho, bila shaka ile hubiri limekubariki sana. Mama akamwambia mchungaji, samahani, mimi ndiye mwenye funguo wa kanisa, nilikuwa nasubiri kufunga kanisa.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Katikati ya giza nene na dhoruba ya usiku, tunatafuta majibu. Tunafanya kwa bidii bila mafanikio. Maumivu na uchungu hujaza mioyo yetu. Ulimwengu ukizunguka na maombi yetu kutojibiwa. Katikati ya kusubiri, hatuko peke yetu. Sauti ya upole inanong'oneza, nakupenda. Tunakuwa na uhakika kwa yale tusiyoyatarajia, tukipuuza sauti zote isipokuwa ile ya upole na pendo ya yeye aliyetuumba. Imani huwasha taa kufukuza giza, tukijua wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, kwa subira yenye matumaini ya kuona mwangaza wa asubuhi. Bila Kristo hakuna tumaini.
Ibrahimu akamwamini Mungu. Yakobo 2 fungu la 23. Ibrahimu akamwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Sio tu baba wa imani, ni rafiki wa Mungu. Sio tu amesema mataifa na mataifa, yeye ni baba wa wote wenye imani. Yeye ni rafiki wa Mungu. Ninatamani kila mtu wa Kararasi aitwe rafiki wa Mungu. Yeye ni rafiki wa Mungu. Lakini angalia tena, hata katika vizazi vilivyofuata, sikiliza hii point. Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi, tofauti na miungu ya mataifa yote, yeye aliyeziumba mbingu na nchi kwa siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho, mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote, mwenye kujua yote, mwenye kuenea kote, Mungu ambaye hafananishwi na chochote, Mungu wa mataifa yote. Huyu Mungu, wale waliofuata kule mbele baada ya Ibrahimu walimuita kuwa ni Mungu wa Ibrahimu. Mungu wa Ibrahimu. Yaani Ibrahimu akawa mwenye imani, akawa rafiki wa Mungu, mpaka watu wakasema huyu Ibrahimu Mungu wa kweli ndiyo Mungu wake. Hawakumtambulisha Mungu kwa njia nyingine yoyote. Wanapozungumza kuhusu Mungu wa kweli ili kumtenga na miungu ya uongo, walimtambulisha kama Mungu wa Ibrahimu. Wafalme ya Kwanza 18 fungu la 36, ningependa kusoma hapo pia. Mtu mashuhuri huyu wa Biblia. Wafalme ya Kwanza 18 fungu la 36 linasema, 18 fungu la 36. Kumradhi, sauti yangu sio nzuri sana, ninapitia uzoefu fulani, lakini Bwana atashinda. Bwana ameshinda. Fungu la 36 linasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako. Hapa ilikuwa kwenye kilima cha pambano, kilima cha Karmeli, wakati Ahabu na Yezebeli wamekusanya manabii 850. 450 ni wa Baali na 400 ni wa Ashtorethi. Wanafanya ibada ili moto ushuke kutoka mbinguni. Wamefanya madhabahu, hawa wameomba tangu asubuhi mpaka jioni, manabii 800, na ibada yao ni ya kelele, kurukaruka, kujikatakata. Ukiona popote ibada ni ya kelele, haina uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu umejaa utulivu na heshima kwa Mungu. Ilipofika saa 7 mchana, Eliya akainuka, wamechoka, wako hoi, akawaambia, pigeni kelele sana, maana Mungu wenu ana shughuli, huenda amezidiwa kazi.
Kelele zenu zitamwamsha. Huenda amelala, sharti aamshwe, ama yuko safarini amesahau kwamba mnamuomba. Ndipo wakainuka, wakapiga kelele, wakachukua mawe, wakajikatakata, wakasema, Baali tusikie. Hakuna moto ulioshuka kutoka mbinguni. Akasimama Eliya ilipofika saa 9, saa ya magharibi. Eliya akasimama akawaambia, akajenga madhabahu kwa jina la Bwana. Akajenga kwa yale mawe 12 kabila za Israeli. Akawaagiza wamwage mapipa 12 juu ya kuni na juu ya kafara. Na maji yalikuwa ya shida, mvua haijanyesha miaka 3.5, lakini watafute maji mpaka mifereji ijae maji. Ndipo aliposimama Eliya. Hasemi Mungu tu, anasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu. Huyu mtu ambaye sifa zake ni nyingi hivyo, amezaa mataifa ya dunia. Yeye anaitwa rafiki wa Mungu, yeye anaitwa baba wa imani, na sisi wote ni watoto wake. Hata Mungu anajulikana kama ni Mungu wake. Mtu wa namna gani huyu? Niombe ombi moja. Naomba watu wa Kararasi, Mungu aitwe Mungu wenu. Wazee wangu mlioko hapa ambao umeishika imani miaka mingi, akina Kitiu na wenzake, ninaomba muishike dini na mumshike Mungu, na watu wengine waseme huyu ni Mungu wa mzee Kitiu, huyu ni Mungu wa Sigoma, huyu ni Mungu. Samahani, wengine sijawajua majina yenu. Mungu wa mama huyu. Usipoamua kuwa na Mungu, usiingie nusunusu kwa Mungu, ingia mzima mzima, na watu wamwite Mungu kuwa ni Mungu wako. Wamwite Mungu kuwa ni Mungu wako kabisa kabisa. Wamwite Mungu kuwa ni Mungu wako.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Idara ya Mawasiliano Tanzania yawa chachu ya ufanisi katika kazi ya Injili ECD. Vijana wajitoa kwa ajili ya watoto wenye saratani. Katika habari za kimataifa, ujenzi wa chuo cha Waadventista Brazil wawa kituo cha Injili. Na katika habari za muziki na maburudisho, Safa Singers wabariki wengi kupitia uimbaji. Tumerejea mtazamaji, na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Ujenzi wa chuo cha Waadventista cha Alagoinhas huko Bahia nchini Brazil umegeuka kituo cha mahubiri na ukatishwaji shauri kwa mafundi 74 wanaofanya kazi katika mradi huo, ambapo 37 tayari wapo kwenye darasa la mafundisho ya Biblia. Tunaungana na Anaetwe Kimweri Kanana aliyetuandalia taarifa zaidi.
Eles estão com a mão na massa, dando forma e beleza ao Colégio Adventista de Alagoinhas.
Fanya kazi kwa juhudi ya kuhakikisha wanatoa jengo zuri na la kuvutia kwa shule hiyo ya Alagoinhas ya Kikristo. Lakini nani aliyesema kwamba utume wa Caleb haupatikani katika vituo vya ujenzi? Mwezi Januari, shughuli ya kwanza ya siku ilikuwa kuanza na ibada, kusifu na kujifunza juu ya Yesu. Mmoja wa wafanyakazi hao, Max Philip, anasema utume wa Caleb ulikuja kwa kupitia kituo chao cha kazi, kupitia kwa rafiki yake aitwaye Julvan, ambaye alikuwa na wazo hilo, na mchungaji alipitisha wazo hilo na kunipendekeza mimi kuwa mwinjilisti hapa. Hivyo Julvani na mimi tulianzisha kikosi Na kikosi hiki kimekuja kuwa msaada mkubwa. Tumeona matokeo makubwa na Mungu amekuwa akitenda na kuwa hapa. Naye Reginaldo Barros alisema, utume wa Caleb umekuwa wa muhimu sana katika shule kwa sababu umewapa watumishi nafasi ya kumjua Mungu na maandiko yake. Zaidi ya kurekebisha majengo, tunahitaji kufanya kazi ya kurekebisha maisha. Wanahitaji kuwa na uzoefu wa karibu na Yesu Kristo. Larissa Asteria anasema kati ya wafanyakazi 74, 37 tayari wanajifunza visa vya Biblia kupitia utume wa Caleb. Wakiwa wanaendelea na majukumu yao ya ujenzi, Mungu naye anafanya kazi kubwa mioyoni mwao. Ndicho kilichotokea kwa Juclea, mmoja wa wafanyakazi katika ujenzi huo, ambaye aliamua kukabidhi maisha yake kwa Kristo. Juclea anasema, nilifanya maamuzi kupitia ibada ya asubuhi kutoka kwa utume wa Caleb, na ninatumaini kuwa nimekuwa wa kwanza kati ya wengi watakaofuata.
Nosso objetivo não era simplesmente um número. Deus seja louvado pelos 50 mil. Mas o nosso objetivo é ter um Caleb completo. Onde o quê? Onde os jovens vão visitar.
Reginaldo Barrese anasema, ubatizo walioufanya ulikuwa wa kipekee sana na uliwaletea furaha wote. Mwaka huu mikoa ya kaskazini mashariki mwa Brazili imefikisha watu 50,000 waliojitolea katika utume wa Caleb, utume unaofahamika kama mikono kwa Caleb. Eduardo anasema, tunamtukuza Mungu kwa hawa 50,000, lakini lengo letu halikuwa idadi. Lengo letu ni kuwa na utume kamili wa Caleb, ambapo vijana watatembelea, watahubiri, watajitoa, watabatiza na zaidi ya yote watavuta wengine kuwa wanafunzi. Na hii ni changamoto ambayo tumeipata kutoka kwa Mungu. Popote utume huu utakapofanya kazi, visiwani au katika maeneo ya ujenzi au katika mazingira magumu, Mungu anamtumia kila mmoja kuleta utofauti. Utukufu ni kwa Mungu kwa vijana hao waliojitoa wenyewe kumhimiza Kristo kuja upesi.
Asante sana Naetwe Kimweri Kanana kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Leo katika Mbiu ya Kusini tunaye Baraka George akiwa na kikundi cha Safa Singers, na hebu tujiunge naye kufahamu mengi zaidi.
Asante sana Spora Mseli, karibu sana katika muziki na maburudisho. Mimi ni Baraka George nikiwa hapa Hope Media ICT. Leo tunaangalia kidogo kuhusu kikundi cha Safari Singers, kikundi kutoka Australia, moja kati ya vikundi bora na vizuri vya uimbaji ambavyo vimewabariki wengi katika ulimwengu wa sasa. Wanao wimbo wao mzuri unaoitwa Prayer Time, muda wa maombi. Karibu uweze kuwasikiliza.
You know it's prayer time. Say a prayer for the lonely sailor boy out in the sea, wishing he was here with us. You know it's prayer time. Say a prayer for the hungry children. No food to eat, not a place to call their home. And now they miss their joy and laughter. Oh, it doesn't take a time to wonder. It doesn't hurt to say your prayer. Ooh, say your prayers for the lonely sailor boy. Ooh, say your prayers for the children in the city. They miss the joy and laughter. Oh, it doesn't take a time to wonder. It doesn't hurt to say a prayer.
You know it's prayer time. Say a prayer for the lonely prisoner out in the sand, wishing he was here with us. You know it's prayer time. Say a prayer for the hungry children. No Families, not a place to call their home. Oh, and now they miss the joy and laughter. Oh, it doesn't take a time to wonder. It doesn't hurt to say your prayers.
Ooh, say your prayers for the lonely sailor boy. Ooh, say your prayers for the children in the city. They miss the joy and laughter. Oh, it doesn't take a time to wonder. It doesn't hurt to say your prayers. Ooh, say your prayers for the lonely sailor boy. Ooh, say your prayers for the children in the city. They miss the joy and laughter. Oh, it doesn't take a time to wonder. It doesn't hurt to say your prayers. It doesn't hurt to say your prayers.
Asante sana Baraka George, na sisi tunawatakia pia kila laheri Safa Singers, muendelee kuifanya kazi ya Mungu kupitia uimbaji. Na hivyo basi mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata kupitia gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Raymond Richard, yeye anasema ni afadhali kukaa katika pembe ya dari kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Lakini maoni yake inaitwa Kimweri, yeye anasema kelele nyingi na makelele kunasababisha kukosekana kwa amani nyumbani. Lakini Aaron Mwanandewe yeye anasema mzee amechoshwa na kelele nyingi za mama na hivyo hana raha nyumbani. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada. Umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Wangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika Mbiu ya Kusini.
Maharusi wapendeza, ona walivyotulia, mioyo inacheza cheza, harusi twafurahia. Wapongeze ukiweza, huku ukishangilia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia, pongezi twawapatia, siku yenu kufikia, furaha kupindukia, kwetu tulohudhuria. Ona watu pia waimbavyo kwa hisia, maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Ndoa jambo takatifu, ni bora kuzingatia. Mungu wetu mtukufu, heshima kumpatia, kila siku kumsifu, magoti kumpigia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia.
Mume usiwe mbabe, ndoa utainunia. Mke wako umbebe, faraja kumpatia, ndipo utapata shibe na ndoa kufurahia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Mke usiwe mmame, ndoa utaijutia. Ukiuzima umeme, giza litakuzukia. Jitahidi wako mume, furaha kumpatia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Iweni waadilifu katika hii dunia, moyo wa uadilifu utawale zenu nia. Maisha mema marefu Mungu atawajalia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Wa kiume na wa kike watoto wenu jalia, mikononi muwashike Mungu kumshukuria. Pendo lenu lisikike kila kona ya dunia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Kwa furaha enendeni ndoa kufurahia. Sisi twawaombeeni mema tunawatakia. Tunasema hongereni, mambo yameshatimia. Maharusi wetu leo, pongezi twawapatia. Popote maharusi mlipo, pongezi tunawapatia, na Bwana awabariki sana.